Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa video hii, leo nakuletea mada maalum kabisa ambayo itakusaidia wewe kupata angalau shilingi 300,000 kila mwezi mtandaoni. Yaani kila mwezi utaweza kuingiza si chini ya 300,000 kama utanifuatilia vizuri kwenye haya mafunzo ambayo nakufundisha. Pia unaweza kunitafuta WhatsApp kwa namba ya simu unayoiona hapo ili niweze kukuelekeza vizuri ufanye vipi hii kazi uweze kuingiza pesa mtandaoni ukiwa umelala, ukiwa unatembea, ukiwa upo uwanjani, ukiwa unaangalia TV, ukiwa upo beach, unaweza kuingiza pesa kwa kutumia simu yako, kwa kutumia simu yako. Vijana wengi sasa hivi tunatafuta opportunities online. Wengi tunaangukia kwa matapeli, Wewe mwenyewe ni shahidi, watu wanatapeliwa sana mtandaoni kwamba ukiwekeza pesa utaingiza pesa kwa haraka, utaingiza faida kwa haraka. Watu wametapeliwa LBL, wametapeliwa Kalinda Investment, wametapeliwa na mitandao mingine QNet na kadhalika. Sasa leo nataka nikukomboe wewe kijana ambaye unatazama hii video, unataka ufanye kitu fulani mtandaoni lakini hujui ufanye nini. Nifuatilie mwanzo mwisho kwenye video hii ili niweze kukuelekeza. Nimekuletea huu mtandao unaitwa Jamii Huru. Neno la Kiswahili kabisa, Jamii Huru. Free Society, Free Community. Jamii Huru. Hii ni social media. Kama ilivyojiandika yenyewe hapa ni Proud African Social Media. Ni mtandao wa kijamii ambao unamilikiwa na Waafrika. Tumekuwa tukitumia mitandao ya wazungu. Facebook mzungu, Twitter mzungu, YouTube yenyewe ni mzungu, WhatsApp mzungu, Instagram mzungu. Sisi wa Afrika tupo nyuma. Sasa tumeiona opportunity. Kwa nini Waafrika hatuna mtandao wetu? Basi huyu mwanazuoni msomi huyu wa Tanzania ametuanzishia huu mtandao ili Watanzania tuweze kujiajiri wenyewe kwa kusajili watu wengine. Ili mtandao uweze kupata watu lazima ujitangaze. Facebook ilitumia pesa nyingi sana kulipia kwenye mtandao wa Google ili aweze kujitangaza Google, aweze kujulikana dunia nzima. Amelipia mabilioni na mabilioni. Google amekula pesa ya Facebook. Sasa nataka kusema nini? Jamii Huru haikutaka kupeleka pesa hizi Marekani kwa mmiliki wa Google au mmiliki wa Facebook. Yaani ijitangaze kwa kulipia Facebook au kwa kulipia Google. Manake pesa ya Tanzania inaenda wapi? Inaenda Marekani. Huyu Mwafrika mzalendo akasema kwamba mimi pesa yangu siipeleki Marekani. Pesa yangu mimi nataka ibaki kwa Watanzania wenzangu. Basi hata kama wewe ni Mkenya, basi angalau pesa ya Afrika ibaki Afrika. Kama wewe ni Mnigeria, wewe ni Muganda, pesa ya East Africa ibaki East Africa. Yaani huu mtandao ukiutangaza Uganda, ukautangaza Kenya, pesa ya Tanzania itakuja Kenya. Kwa hiyo utakuwa umepata pesa ya kigeni. Na wewe ambaye upo Tanzania hapa hapa, ukatangaza huu mtandao kwa rafiki zako, nitakufundisha jinsi ya kufanya hii kazi. Ukitangaza huu mtandao kwa rafiki zako, maana yake pesa ya Tanzania inabaki Tanzania, unalipwa wewe. Huyu mmiliki angeweza kutangaza Google akalipa pesa ikaenda Marekani. Angeweza kutangaza Facebook pesa ikaenda Marekani, lakini wewe unabaki bado huna ajira Tanzania, unabaki huna ajira Kenya, unabaki huna ajira Uganda. Sasa ili kutengeneza ajira, ameona huu mtandao aweke terms za watu kusajili rafiki zao ili wao wanalipwa. Unalipwa shilingi 2500 kwa kila mtu, dola moja. Dola moja. Na dola moja ina range kuanzia shilingi 2500 mpaka 2700. Inategemea na soko la dola. Sasa wewe unalipwa kwa TZ shillings kama upo Tanzania. Kama upo Kenya utalipwa kwa dola. Utapokea pesa zako kwa cryptocurrency, utapokea kwa Bitcoin, kwa USDT. Simple, katika PayPal utapokea pesa zako. Lakini Tanzania utapokea kwa M-Pesa, Tigo Pesa, HaloPesa, Airtel Money na mitandao mingine ya Tanzania. Sasa ukichukulia shilingi 2500 kwa mtu mmoja kumsajili, yani ku create tu account, shilingi 2500 ku create account kwa siku unaweza kuwafanya watu 100 waka create account. Na kuhakikishia kuna watu wana page Facebook Zina followers wengi sana, watu 100,000, 200,000. Una page Facebook, ukiposti link yako pale ya kusajilia watu, huwezi kukosa watu 100 kwenye watu 100,000, huwezi kukosa watu 100. Sasa ukichukua shilingi 2500 zidisha mara 100, una shilingi ngapi? 250,000. Siku hii moja umeingiza pesa. Tuchukulie tu kwamba kuna wapuuziaji, na wewe mwenyewe unaweza ukatazama hii video ukapuuzia, unaweza usijisajili, eh? Wapo wengine kama wewe ambao utapuuzia. Tuchukulie hivyo basi, tuchukulie mwezi mzima wamejisajili watu 100. Mwezi mzima wamejisajili watu 100. Yaani kwa siku wajisajili watu wangapi? Watu watatu, wanne, watatu, wanne, watatu, wanne, watano kwa siku, watano, wanne, watatu. Kwa mwezi huo umesajili watu 100. Basi utakuwa na shilingi 250,000 kwa mwezi huo. Huu ni mshahara ambao umeupata mtandaoni bila kutumia pesa nyingi. Umetumia MB zako na kupata akaunti ya Jamii Huru. Ukishapata akaunti yako ya Jamii Huru, ukanunua MB zako, ukaanza kufanya kazi ya kusajili watu, unaingiza shilingi 2500 kwa kila mtu. Hii pesa sio ndogo, 2500 sio pesa ndogo. Na kumsajili mtu ni dakika 3 tu. Dakika 3 mtu amesajiliwa. Dakika 3 mtu amesajiliwa. Dakika 3 mtu amesajiliwa. Kwa hiyo wewe kazi yako ni kufanya nini? Educate, kufundisha watu. Wafundishe, kuwaelimisha kwamba jamani, tumetumia sana mitandao ya wazungu, haitulipi. Kwa nini tusijaribu huu mtandao wa Kiafrika? Proud African Social Media. Kwa nini tusijaribu hapa? Unakuja unajaribu. Na uzuri wa huu mtandao, kutoa pesa ni shilingi ukifikisha tu dola 10, ambayo sasa ni shilingi 25,000, 27,000, dola 10 yani. Ukishafikisha kwenye akaunti yako dola 10, una withdraw, unatoa pesa yako muda wote, M-Pesa, Tigo Pesa, HaloPesa. Jamani, kuna wengine sasa utapeli, utakuwa utapeli. Jamani, jaribisha, sajili watu wako wangapi? Mtu mmoja atakuingizia dola 1, si ndio? Ambayo sasa shilingi 2500. Sajili watu 10. Sajili watu 10 tu. Sajili ndugu zako, sajili wadogo zako, sajili la shangazi, sajili mjomba, sajili wale uliosoma nao chuoni, uliosoma nao shule ya msingi, uliosoma nao sekondari. Pata watu 10 tu watakao kuelewa. Na ni rahisi sana kumshawishi ndugu yako kwa sababu anajua kabisa ndugu yangu hanipotezi. Kwa ukianza kumsajili ndugu yako, maana yake ni rahisi sana yeye kujisajili. Akishajisajili tu watu 10, testi kutoa pesa. Uone hizi pesa zinatoka au hazitoki. Ukishalipwa mara ya kwanza, maana yake sasa, ukishalipwa mara ya kwanza, maana yake sasa utaweza kuwashawishi wengine zaidi kwa sababu wewe tayari unalipwa. Utaonesha jamani, natoa pesa hapa, mnaziona hizi? Nazitoa hapa. Unawatumia ile withdraw approve proof. Yaani ile kuthibitisha kwamba ume withdraw pesa, unawatumia kama umetumiwa muamala kutoka Jamii Huru M-Pesa, basi sasa wewe unawatumia kwenye WhatsApp, unawatumia Facebook, jamani angalieni mwenzenu nimelipwa. Basi hapo sasa wengi watajisajili. Kadri wengi wanavyojisajili na wewe ndio unavyoingiza pesa nyingi zaidi. Ukisajili watu 1000 kwa mwaka, chukua 1000 zidisha mara 2500, unakuwa na shilingi ngapi ndugu yangu? Kama sio 2,500,000 tayari umeshaipata. Pesa nyingi hizi. 2,500,000 tayari huu ni mtaji. Unaweza kuanzisha kaduka mtaani, Utasimulia kwamba hizi pesa nilizipata mtandaoni kwenye mtandao mmoja wa jamiihuru.com. Nilifanya kazi ya kusajili watu nikapata pesa. Sasa nisizungumze sana. Mafunzo personal, kila mtu naweza nikamfundisha kulingana na yeye yuko kwenye kitengo gani au yupo anafanya kazi gani. Nitakufundisha mbinu za kushawishi watu waweze kujiunga kwenye huu mtandao ili wewe uweze kulipwa na wao walipwe. Jamani, huku hakuhitaji zaidi ya shilingi 10,000. Maanake mitandao mingi ya opportunity inataka wewe uingize kwanza pesa. Ukishaingiza pesa afu uwekeze zile pesa, sijui ndio ziwe zinafanya nini, zinazaliana. Huku hakuna kuwekeza. Huku ni wewe kufanya kazi ya kusajili watu watumie mtandao wa jamiihuru.com, unalipwa. Kuna kiingilio kidogo ambacho ni cha kulipia account, hakizidi shilingi 5,000. Kulipia account, yani kuverify, kupata blue tick. Hatutaki marobot. Yale marobots yale, Maana ukisema ni bure tu kama Facebook bure, watu watakuwa wanasajili ma account fake, wana Wanasajili akaunti fake ili walipwe, fake ili walipwe. Sasa ili kujua kwamba hii akaunti ni ya mtu, lazima alipie. Kwa sasa hivi ni shilingi 3,000, lakini inaweza ikapanda au ikashuka. Ni shilingi 3,000 tu. Yaani unaweka shilingi 3,000 unapata blue tick. Kwenye mitandao ya wazungu kupata blue tick ni zaidi ya shilingi ngapi? 25,000, dola 10 kwa mwezi. Kila mwezi unakuwa unalipia. Kila mwezi unalipia dola 10. Unalipia dola 10 au 8, 10 au 8 kila mwezi mitandao ya wazungu kupata blue tick, kupata verified tick. Lakini hapa jamilu.com unalipia shilingi 3,000 tu. Kwa hiyo wewe kutoka shilingi 3,000 ambayo unailipia tena ni kwa mwaka, sio kwa mwezi, kwa mwaka mzima. Mwaka mzima unalipia shilingi 3,000 tu. Inakuja ku expire baada ya miezi 12 ndio utaweka tena 3,000 nyingine kuverify kama hii account bado ni yako, kwa sababu mwingine anaweza akawa amehack account analipwa mtu mwingine, kumbe wewe. Kwa hiyo hii 3,000 ni kwa ajili ya usajili, ku verification, kuthibitisha hii account ni ya nani, ndio unapata ile blue tick. Account yako inakuwa na blue tick. Kwa hiyo huku hakuna kuwekeza mipesa kama mnavyowekeza huko, mnapoteza pesa, mnaibiwa na kadhalika. Halafu wa Afrika jamani, tusitake vitu vya shortcut. Kuna mtu eti kafungua page anaanza kuchekesha memes memes memes, anapata eti followers, eti anasema Facebook itamlipa. Sasa hivi watu wanatoa ushuhuda jamani, kumbe Facebook inawapotezea muda. Wanatoa ushuhuda, wanatoa zile pay nani, jinsi wanavyoingiza pesa, wanatoa pale picha zile zina trend sana. Mtu amepata views 500,000 ana dola 2, dola 3, ambayo sasa shilingi 6,000, 9,000. Hivi wewe views 300,000, views 200,000 upate shilingi 9,000, hapo umeingiza pesa, umepoteza muda. Watu wanatumia muda wao, wanatumia MB zao Facebook kutengeneza contents. Kumbe ukija huku jamilu.com kama unafanya kazi, maana yake sasa utawasafirisha wale waliotoka Facebook, WhatsApp, Instagram waje jamilu.com. Kadri wanavyokuja kwa wingi ndivyo wewe unavyopata pesa nyingi. Kwa kuwa leo nataka nifundishe tu kwa ufupi, basi hayo ndio nataka kusema. Sasa jinsi ya kufungua account, hapa chini hapa kwenye login, chini yake kwenye hawa watu nao waona hapa, hawa wote wamejisajili na wengine wako ndani humu, zaidi ya 100,000 wako ndani wanaingiza pesa. Wewe unachotakiwa unabonyeza hapa register, unaiona don't have account register, bonyeza register. Hapa ndipo unapo ni fomu yako ya kujisajili. Unaweka username angalau sentensi, I mean maneno liwe ni neno moja, yasiwe maneno mawili yaliyotenganishwa, liwe neno moja. Kwa mfano unaweza ukaandika John TZ, na hivi viherufi viwe zaidi ya vitano. John hapa kuna 1 2 3 4 5 6, hapa ni correct, ila usiweke nafasi hivi hapa katikati, usiache nafasi John TZ, au usiandike John nani Amina au John nani, John Kigulu Nyembe, Kigulu Nyembe, usiandike hivi. Ukitaka liwe ndio username yako, basi unganishe hapa iwe John Kigulu Nyembe, lakini ni nzuri kutumia jina moja la John au Kigulu Nyembe, ndio username nzuri ambayo unaweza ukaikumbuka. Username maanake ndio itakusaidia wewe kuingia kutoa pesa zako. Sasa ukiisahau hii, maanake imekula kwako, utaanza tena kuomba kurudishiwa tena username au password, unasumbuka sana. Kwa hiyo lazima ukumbuke ulitumia username gani kujisajili. Email unaweza ukaweka, kwa mfano mimi naweka hii chatguest@gmail.com, hii ni email yangu. Password unaweza ukachagua labda ukaweka tu neno lolote unalolikumbuka wewe, kama jina la mtoto wako, jina la babu yako. Password ni kile lile neno la siri ambalo hutalisahau, kama mnavyotumia kwenye M-Pesa, Tigo Pesa, ila usitumie password ya kwenye pesa, kwenye benki na kwenye mtandao. Tunashauri utumie password tofauti, tofauti, ila uweze kuikumbuka. Utairudia tena kuweka hiyo password, utarudia hivyo. Ukisharudia gender, utabonyeza hiki Kivi hiki kimshale kiko hapa kwenye jenda mbele hapa, hiki hapa. Utachagua kama wewe ni mwanamke utaweka female, kama mwanaume utaweka male. Halafu utatiki kibox hiki hapa. By creating your account you agree our terms and the privacy. Hiki kibox hiki hapa hiki utatiki hiki hiki. Halafu unabonyeza let's go. Ukibonyeza let's go, basi utakuwa tayari umeshafungua account. Utaenda utaseti account yako sasa, utakuwa unabonyeza tu next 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 au finish au skip skip finish, umemaliza kufungua account. Sasa mimi tayari nina account, nataka nikuoneshe ndani ya mtandao kwa kutumia account ya test. Account yangu hii login, nimesha login tayari, test me. Sasa utaletwa hapa. Ukishaletwa hapa, hapa ndipo pa kupata verification. Unatakiwa ulipie shilingi 3,000 hapa. Wazungu wa Kenya, Uganda wanalipia $3. Yaani nje ya Tanzania wanalipia $3. Lakini wewe ambaye upo Tanzania utalipia shilingi 3,000. Umepewa punguzo, umepewa upendeleo kwa sababu huu mtandao umeanza Tanzania. Kwa hiyo Watanzania wamepewa kipaumbele kuweza kuutumia huu mtandao kiurahisi, lakini wageni lazima walipie kwa in terms of dollar. Kwa hiyo wao wanalipia pesa nyingi kuliko wewe. Kwa hiyo tukifika hapa, kama tunavyoona, ndio sehemu ya kulipia. Kwa hiyo utakuja utabonyeza next. Ukishabonyeza next, basi utakuwa tayari umesogea sehemu ya kulipia. Utachagua lipa kwa M-Pesa. Kuna namba za lipa kwa M-Pesa, lipa kwa Halotel. Kama unashindwa, umefikia kipengele unashindwa, nitafute kwa namba zangu za WhatsApp hapo niweze kukusaidia jinsi ya kukusajili kwenye huu mtandao. Na ninashauri kabla hujaanza kujisajili kwenye huu mtandao, nitafute WhatsApp nikupe link yangu mimi ya kusajilia wewe, ili na mimi angalau nipate chochote. Mimi sio nimekupa mafunzo, mimi sio nimekuelekeza fursa. Sasa jisajili kupitia kwenye link yangu na mimi nipate chochote, ili na mimi niweze kupata nguvu ya kuendelea kuelimisha. Nipate nguvu ya kuendelea kukuelimisha inbox. Sio tuna chat na wewe inbox alafu pesa amekula mtu mwingine. Inakuwa sio nzuri. Lakini ukinitafuta hata kabla hujajiunga nitakushukuru sana, ili niweze kukupa linki yangu uweze kujiungia kwangu na mimi nipate kashingi 2000 kutoka kwako. Asante kwa kunisikiliza. Kama umenielewa, basi naomba tukutane WhatsApp namba za.